Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali ndugu yangu, dada yangu, uweze kufinya hiyo notification bell na uweze kufinya hiyo subscribe, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Raha ya kuchapana kuni, waulize ambao wanahusika, waulize ambao walio ndani ya ndoa, ndani ya mapenzi. Na raha ya mapenzi na raha ya ndoa ni kuchapana kuni. Hakuna ndoa, hakuna mapenzi au mahusiano yanaweza simama bila ya kudinyana. Asikudanganye mtu. Na kudinyana ni raha ingine ambayo iko tu on another level. Hey. Mazee kuchapana kuni. Niko na style ingine noma sana leo. Yes, style ambayo nakwambia ukijaribu, ukichapa mtoto. Ninajua kuna wale washawahi jaribu na kuna wale ambao hawajawahi jaribu. Hii style ni tamu. Hii style nyingine iko tu kwa klasi yake tofauti. Ninazungumza kuhusu style gani? Ninazungumza kuhusu hii style ambayo nimeipatia jina standing. Chapa mtoto kistanding pale kwa mtoto wa sofa. Ai, raha ndio imenizidi kwa vile sijui nitakuelezea vipi, lakini kama kawaida, jambo la kwanza inafaa ufanye usafi. Asije akakaa pale akafungua miguu hivi, kitu ni tamu, lakini sasa huwezi ona kitu sababu ni msituni. Ikiwezekana ndugu yangu, msaidie kumnyoa. Mazee, iko romantic sana wakati unashika zile lips, unashika ile kinembe, unashika ile nunu, ukipitisha ile mashini ukimnyoa. Mwanadada anahisi mzuri, inakuwa iko romantic. Na wewe mwanaume wakati unamnyoa, ukiangalia pale vile unainyoa, vile unaangalia ile nunu, unasikia kuni inainuka tu, kuni inasimama, kuni inakuwa strong. Kwa ajili gani? Kwa ajili hakuna mwanaume ambaye anaweza ona nunu mwenye ako normal na kuni sisimame. Mazee, hii imenifanya mpaka nina feel ni kama ninataka kuingia ndani ya mtu. Mazee, hii iko na raha kivyake. Mazee, hii ni ile tamu. Hii ni kitu ambayo inaingia ndani mpaka unahisi imegusa sehemu ingine tofauti ambayo hujawahi gusa. So mwanaume ukishamfanyia usafi, unakuja unaanza kumpatia mdaro. Unamlamba mdomo, unamlamba masikio, unacheza na zile nyonyo. Ameketi pale, wewe ndio umeinamia rose coco, unailamba, unapitisha ulimi, unacheza na kile kisimi, unacheza nayo ile design ambayo hata mwanadada mwenyewe ameketi pale anaanza kutetemeka miguu na bado hujamuingia, yani miguu zake zina vibrate na bado hujamuingia. Ai. Ay, mazee, kuchapana kuni ni kutamu bwana. Ai. Yani ni ile yenye anakuhold hivi alafu sasa ndiye anakupump, yani anakusaidia kugonga hii kitu, kusaidia kugonga. Bila kuharibu muda mazee, umemfanyia mdaro, umemfanyia yale yote, mwanadada ako tayari. Ukiangalia ile nunu, ile juisi inatoka, ile juisi yenyewe inateremuka, hii juisi inakupatia nyege zaidi. Alafu mwanadada anaketi hapa kwa hand rest ya mtoto wa kiti, hapa kwa hand rest kwa mtoto wa sofa. Haketi kama ameangalia hapa katikati anaketi kama ameface on the other side. Alafu wewe mwanaume umekanyaga chini kwa sakafu. Kwanza kama wewe ni mwanafunzi wangu na umeona ile video ambayo nilisema unatumia yai, unakunywa maziwa, unakula kitunguu inaitwa pilipili hoho, unakula carrots, hizo vitu kama wewe ni Wewe ni mraibu wa hizo vitu ambazo nilikuambia, vitu vya kienyeji. Ayayayayay. Alafu unakanyaga kwa sakafu barefoot. Hakuna kitu ambacho kitakuletea raha kama hiyo. Hiyo kitu itakupatia utamu ambayo hujawahi feel, sababu kuni inakuwa imesimama strong kwa sababu umekanyaga pale kwa sakafu. Alafu ile vitu ambavyo nilikuelezea zimesimamisha kuni, kuni imesimama kule kama kuni yenyewe ya kupika Rosecoco, sababu I am the night nurse. Mimi ndio Mr. Kuni na mimi ndio kuni ya kupika hizo maharagwe. Unazipika mpaka zinatoa moshi, unazipika mpaka zinakuwa soft, unazipika mpaka zinakuwa na ladha. So mwanamke ameketi pale, alafu sasa wewe unakuja unamapproach, hakikisha umemwekea kitu ambayo anaweza kuwekelea miguu zake pale chini, ndiposa asiweze kuchoka, sababu hii game haifai mchoke. Hii game unaweza ukaenda nayo almost more than 1 hour bila kuchoka. Bila kuchoka, sababu mmeshikana, mmepatiana support, mwanadada anakushika huku kwa mgongo. Hey. Ai. Hebu tuingie ndani ya story. Alafu sasa mwanadada sasa ameketi hiyo design, mwanaume unakuja unaingia katikati ya miguu yake. Unajua wakati ameketi hivyo, hii kitu yako inaingia direct, hakuna kumiss. Hakuna kumiss, inaingia direct. Na wakati unaanza kuingia, unaingiza kitaratibu, unaingia polepole, usikuwe na haraka my dear brother, usikuwe na haraka. Ingiza hii kitu kitaratibu, unachomoa, unaingiza kichwa, unachomoa, unaingiza kichwa, unachomoa, alafu unakuja unaifikisha nusu, unaichezea hapo nusu, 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 nusu. Utacheki mwanadada anakushika mgongo, anataka uingize yote. Weka ile stamina yako, piga block, wecheza tu ya hiyo nusu, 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 alafu unajilegeza. Ukijilegeza ye mwenyewe ata aha. Wakati anaisukuma hivi unahisi ile joto ambayo iko kule ndani, alafu na vile zile lips za nunu zimehold ile kuni, sababu ile kusimama lazima utagusa lips za nunu vizuri. Ai. Unamchapa kuni, yani ki slow motion. Hii inahitaji ule mwanaume ambaye anajua kunengua kiuno. Wow, pole sana kwa wale watu wa vitambi, sababu hii kitambi kitakuzuia. Hii kitambi kitakuzuia. Pole sana. Lakini sasa hii style ni tamu, hii style ni tamu. Rudi kwa video zangu pale kwa YouTube ambayo nimeandika fanya hii ndiposa uweze kufurahia, uweze kuangalia ni sinema gani ambayo ni vitu gani ambazo niliongelelea ambazo zinaweza sababisha wewe uweze kupunguza kitambi, au sio? Yes. So ukiwa amekushikilia pale kwa mgongo, anainua mguu yake moja, unaishikilia hapa kwa kiuno chako, alafu unaingiza hivi mkono yako, umemshikilia hivi mguu wake inakuwa iko hapa. Umeshikilia hapa hivi, alafu unapitisha mkono yako unamshika pale kwa paja, ndiposa hii mguu isikupatie uzito na usiweze kuchoka. So unamgonga kwanza hapo, sasa ndio inaingia ndani zaidi, na mwanadada ananengua kiuno, amekushika hivi kwa kiuno pia anakupump, yeye ndiye anakuvuta ukigonga, unakuvuta ukigonga. You can imagine hii kitu. Unakuvuta ukigongwa, unavuta ukigongwa. Ai, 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 we, hii kitu ni tamu. You can imagine hii kitu vile ni tamu bwana. Ha? Ha? Alafu unamwachilia ule mguu wake, anarudi anaikanyaga pale chini, anasonga mbele, anafanya ni kama anataka ku lean back, alafu wewe unamshika pale kwa kiuno na mkono mwingine unamshika hapa kwa karibu na bega, alafu unateremka ni kama unataka kumlalia, unamshika nyonyo. Na yeye huku amekushika huku nyuma, sasa ana lock miguu zake kwa makalio yako. Mwanaume unafaa ukuwe uko na stamina, sababu hapo mwanadada sasa ame lose control. Unaweka mdomo yako pale kwa zile nyonyo.
Unampamp moja, mbili, tatu. Unasikia dem anaanza kutoa sauti, anatoa sauti. Akitoa sauti, wewe ongezea speed. Sasa rudi kama unataka kurudi nyuma, kulala kwa mgongo wako sasa, eh? Unarudi hivi nyuma sasa, ndiye akae straight. Sasa unagonga ile kitu na speed. Ukimgonga na speed, unagonga na speed, unagonga ni kama unainuka juu, unagonga na unainuka juu, unagonga na unainuka juu, unagonga na unainuka juu. Utasikia mwanadada ile nunu yake imeanza kukua tight kidogo kidogo. Unacheki dem anakojoa. Hiyo position huwa inasababisha mwanamke anakojoa, anakojoa ile kusquat. Akisha squat, ukiendelea unacheki sasa ni zile yogurt zinatoka, unamsugua. Na kwanza mwanadada anafurahia sana wakati anakufanya hivi, anakupeleka mbele, ukirudi nyuma anakupeleka mbele, akiangalia vile inaingia ikitoka. Ai, ina drive mwanamke crazy. Na pia wewe unajua, pia wewe unaangalia vile inaingia, inawachizisha nyinyi wote. Hii kitu inakuwa iko tamu. Wewe unaangalia nunu yake na yeye anaangalia kuni yako. Wewe akishafanya hizo vitu zote, amemwaga, amekojoa. Sasa shika ule mguu wake, inuka nayo juu, mguu mmoja ishike vizuri, lock kwa kiuno chake. Umeshika mkono yako, umepitisha kwa mguu, unapitisha hivi, unashika mwili wake vizuri, alafu sasa unajikunjia kwake. Hakikisha umejikunjia kwake, umeshika vipropa, mwili wako umeukaza kwa mwili wake. Sasa knock that thing, gonga hiyo kitu mpaka mwanadada anakuangalia hivi, hakuamini, sababu ile kusimama umesimama pale imekupatia nguvu. Unamgonga kugonga, gonga ile kitu mpaka usikie dem anatoa nduru, anatoa nduru, na si ati analia, anasikia utamu because ile undani umefika hajawahi fikiwa. Unagonga kugonga kule ndani mpaka dem anasema, "Daddy, sijawahi gongwa hivi, daddy, sijawahi tombwa hivi, baby, umeniweza, umenimaliza." Na wewe unagonga kugonga sababu ile kitu unataka kumwaga. Na kwanza sasa huwa unataka kumwaga, kuni inafura kule ndani mpaka dem anaanza kukuuliza, kwani ni nini hiyo umeongezea inafanya kuni inanona hivyo huko ndani imefura? Saa hiyo wewe ni Oh, yes baby, I feel you. Baby, are you enjoying? Ah, hii kitu imekuwa tamu. Oh no." Ah, unamuhit ba, alafu unawachilia ndani. Dem anabaki anakuangalia hivi, kwa sababu saa zile umemwagia anasikia kitu ingine tofauti ile ambayo hajawahi sikia. Na demu husikia utamu akisikia sperm zinamumwagikia kule ndani, anasikia raha hiyo kidogo kidogo, utaona analala hivi, yaani ziteremuke ndani vizuri, na wewe unamshikilia tu hapo hapo, unaendelea kupump pole pole. Kuchapa kweli ni kutamu. Don't forget to subscribe. See you in my next video.